Tarehe 26 2020. Nimejaribu. Namtambulisha kwenu kijana mdogo kabisa kwenye industry, ndio anakuja kutokea kwenye lebo ya Shishi Gang. Naomba mumpokee, anafanya vizuri sana. Kwa mimi sikio langu nimeona kwamba anakwenda kupingana na vijana wengine huko ambao na wenyewe wanaona kwamba wanafanya vizuri, na yeye nataka akaongeze namba. Tunataka kuwa na wasanii wengi wa kiume ili tuzo zikiwa zinashindanishwa za Afrima sijui wapi wapi, na yeye aweze kuonekana na wasanii wengine ambao watakuwepo. Shishi Gang bado itakuwa haijaishia hapo, itakuwa inapokea baadhi ya wasanii wanaotakiwa kuingia Shishi Gang, lakini wakiwa na vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii wangu ambaye namtambulisha leo mbele yenu ndugu zangu waandishi wa habari anaitwa Ronz. Ronz nadhani unamuona huyu hapa. Ronz nimemsign, atakuwepo Shishi Gang kwa mikataba. Natumai ana akili timamu, ana familia yake ambayo iliona kabisa akienda Shishi Gang ataweza kufanikiwa. Akifanikiwa yeye na wengine watakuwa wamefanikiwa, si ndio? Yes. Kwa hivyo namtambulisha rasmi Ronz kama msanii wa kwanza Shishi Gang. Baba Levo, popote ulipo, hii nafasi ya kuongea kwa kweli inataka kunishinda, itakiwa yeye ndo aongee, lakini nimebidi kama tunaita Of course silipendi hilo jina kama Shishi niongee kwa sababu this is my brand, you know.
CEO.
Guys, you want to say something?
Yeah.
Okay.
Habari zenu jamani?
Ni mfupi, tujui tumpandisha kwenye kiti au yuko vizuri? Hebu simama, simama wakuone.
Hapa niko vizuri. Hawanioni?
Yes. Kala suti mtoto ame
Habari zenu?
Shishi Gang kama Shishi.
Shishi Gang kama Shishi Gang.
Uko poa? Mimi naweza nikachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia la pili naweza nikamshukuru pia Madam Shilole kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na mtu ambaye ana ukubwa kama wake, au niseme yeye kwa ukubwa alokuwa nao ni mtu ambaye ana inspire wasichana wengi kuingia kwenye game, kufanya mziki, biashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha tofauti sana amefanya kwangu, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia kama mimi nina kipaji. Yaani kunionyesha kabisa kwamba ameelewa kipaji changu. So mimi namshukuru sana, na mimi naomba nimuahidi kwamba hili halitaishia kikawaida, kwa sababu sisi mpaka tumewaita hapa muamini kabisa tuna mipango. Shishi Gang ina mipango na imepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa mwaka huu mwishoni na kuendelea mpaka mwakani kuendelea huko. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kuhusu mimi. Nipo vizuri, magoma ndani yapo mazuri, makali. Mwenye swali aniulize.
Safi. Shishi Gang ina watu wanaojiamini. You can sit. You can sit.
Yes, mtazamaji BonaTV, mambo ni vipi? Mambo ni fresh kabisa. Hii hapa ni siku nyingine kabisa tumekutana kwenye mgahawa wa Shishi Food. Leo ni ameweza kuzindua record label yake kabisa ambayo inajulikana kama Shishi Gang. Lakini Shishi Gang ameweza kumsanii msanii wa kwanza kabisa ambaye hata na kujitambulisha, na leo ndio imekuwa utambulisho wake rasmi na kuletwa kwenye game ya Bongo Flava. Japokuwa sura yake kama imeshawahi kuonekana. Mzee, inakuwaje kwanza?
Shwari.
Kama kawa?
Uko poa.
Bwana jiko lipo sijui nini nini vipo.
Vya kupika vipo ya.
Tukumbushe kwanza Tanzania na imani kuna ambao ushaweza kukutana nao. Tukumbushe kidogo kile kimelody kile. Mimi na imani kuna watoto wa kike wanavipenda sana kile.
Jiko lipo lipo milo mitatu nakula kwa mama ntilie huruma hivyo.
Okay, kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, nani jina lako na issue ya muziki pa kukutana na Shilole na umekuwa blessed kuwa msanii wa kwanza kabisa under record label ya Shishi Gang. Tuanze hapo.
Mimi bwana naitwa Ronz, ni msanii wa Bongo Flava. Wasikosea hapo Ronz.
Ronz.
Ronz ni msanii wa Bongo Flava, mimi na Kithethe. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa sasa hivi ni official msanii wa kwanza wa Shishi Gang. Nimesainiwa leo, yani kuanzia leo ndo nimetangazwa, lakini nilishasainiwa kwa muda kidogo kwa sababu tulikuwa tunaikana sawa kwa ajili ya unajua tena situations za game. Kwa hiyo tulikuwa tunaikana sawa, lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu Nimepewa go ahead kuanza kuachia magoma sasa.
Sawa, Rose, tumeweza kumuona kijana ambaye uwezo wake kwenye mziki kidogo wa Tanzania tumeuelewa fulani mpaka ngoma zao kwanza wa Tanzania kuzielewa. Yeah, lakini bado tuna hope hicho kitu. Ronzi, umetokea wapi wewe? Chimbuko lako labda kabisa.
Mimi chimbuko langu mtu wa Tanga, Handeni. Mimi Mzigua wa Handeni. Kwa hiyo mimi chimbuko langu ni huko, lakini mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa Dar. Lakini wazazi wangu mimi wote chimbuko lao ni Handeni Tanga.
Kwa hiyo umeshakuwa tu umekulea Dar lakini.
Ya, mimi nimezaliwa Dar, nimekulia Dar.
Okay, sawa. Kukutana wewe na Shilole imekuwaje?
Shilole mimi namjua kama msanii. Yaani yeye ni msanii mkubwa ambaye namfahamu, lakini yeye nahisi alikuwa anifahamu mimi mwanzo. But siku zinavyozidi kwenda ngoma zinasogea bwana. Kwa hiyo ilimfikia ngoma yangu moja inaitwa Chereko. Baada ya kumfikia akupata tabu, yani kuanza sema sijui kuanza kwamba mimi sijui siwezi kumwambia ukweli kama wewe unajua, lakini akupitia njia hiyo kwanza, kwa sababu alikuwa anifahamu. Alichokifanya ni kwamba aliweka challenge Instagram kwa mtu ambaye anaifahamu ile ngoma aweze kumtag msanii, then baada hapo aje kula wapi Shishi Food. Kwa hiyo watu walitag, akapatikana mshindi. Nikatakiwa mimi ambaye nimetagiwa akanicheki yeye mwenyewe directly na management ilinicheki, then baada hapo akaniambia nije Shishi Food nije kula msosi pamoja na nani na shabiki mshindi. Kwa baada ya kufanya hilo nahisi mwenyewe nilimconvince kupitia ile ngoma. Kwa hiyo alitamani tuongee biashara pia, kwamba tumelimaliza leo la challenge lakini tuongee biashara pia, tunafanyaje?
Kwa hiyo yeye Shilole mwenyewe ndo alikuita, mdogo wangu kaa chini tufanye mziki. Sio kwamba labda wewe sister kuna mziki hapa kuna ngoma hii twende hivi kidogo akaona wewe njoo nikuweke kwenye lebo.
Hapana, nzuri sana yeye mwenyewe akipenda. Ujue mtu akipenda kitu akasema mimi na uwezo wa kukusaidia wewe, inakuwa noma sana kuliko hata wewe tena kulazimisha. Kwa hiyo mimi nashukuru nilivyofika, alipenda the way nilivyo, alipenda tu the way naimba, akaniambia uona kitu tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana.
Hivi kuna maneno gani ya mwanzo kabisa pale alivyokuambia bwana mimi nimekukubali wewe, mimi nataka tufanye vitu? Kuna ushawishi gani? Unajua deals zikiingia kuna ile kitu unaambia bwana kuna kitu fulani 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 tuta move hapa ambacho kimekufanya wewe ikawa haijakuletea wakati mgumu sana kukubali kuingia Shishi Gang.
Mipango, kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia wapi na feli, wapi, kwa sababu sio kwamba kila msanii ujue wewe ukiwa kwenye dimba unashindwa kuona wewe mwenyewe unakosea wapi au unapatia wapi, na yeye alishanitangulia kwenye game kwa muda mrefu sana, kwa sababu mimi mdogo mdogo bado namuona Shilole. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha ajabu yeye kunielekeza kwamba hapo unakosea, hapo unapatia. Baada ya hapo yeye ndo akaamua sasa kuniambia, mdogo wangu, kwa kuwa unakosea hapa na hapa, acha tuweke sawa sasa, tuweke vizuri, mradi kila mtu afaidike na hiki kitu, kwa sababu hiki kipaji ni chako, unatakiwa ufaidike nacho, na sisi kama management tunatakiwa tufaidike nacho.
Mkataba wa muda gani sasa hiyo Shishi Gang hapa mzee wangu eh?
Hilo ni swali la madam, mimi siwezi kulijibu.
Baba sasa umeshaandika lakini wino tayari ushadondosha kila kitu.
Yeah, tumesign mkataba mzuri kabisa ambao ni bani mimi au mbani yeye bosi au ibani management kiujumla.
Speaking of ChuchuHans, inasemekana bibi amekuiba kule au tunaikaje hii saa kwa Tanzania?
Kwamba Shilole kaniiba? Hajaniiba, nimesema pande mbili hizi. Mi ni msanii ambaye natafuta kula yangu na natafuta mziki wangu nisogeze. Kwa hiyo sina iana, mimi nachotaka tu waelewane, yani huku na huku, then mimi nitakubali. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikamwambia kwamba mimi nipo kwenye mkataba wa mtu fulani, kama una uwezo wa kununua ule mkataba sawa. Kwa hiyo ule mkataba umenunuliwa tu.
Unataka kutuambia dada Shishi amemwaga mapesa pale kukutoa huko.
Mtonyo umetoka kwa ajili ya mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo unyama sana. Mimi mwenyewe
So baadaye mzee tunakuja kuona labda huku ChuchuHans, oh nilikuwa na msanii wangu ameibiwa hivi na hivi na hivi.
akiongea hawezi, kwa sababu tayari tushamalizana naye, yupo fresh kabisa, kani bless na ananipenda sana kusema kweli, na mimi nampenda sana madam.
Kwamba kule kuna sababu ambazo zimekutoa kule kwamba mpaka ukakubali kuingia kwa Shishi Gang, kwamba hakuna ile level ambayo ulikuwa unahitaji wewe, speed labda ya management ambayo ulikuwa unahitaji wewe, treating me ambayo umeziona kwa Shishi utazipata.
Sijajua kwa yeye mwenyewe au management ya mwanzo ilikuwa inaonaje, lakini kwa kila msanii kuna sehemu mwenyewe anatamani kuwepo au kujiona. Kwa hiyo unatakiwa uangalie level, je, hapa nilipo na hapo natakiwa niende wapi kuna uzito. Kwa hiyo mimi nimeangalia wapi kuna uzito, then baada hapo nikaongea na yeye mwenyewe CEO wa ile management ya mwanzo, akani bless kwa sababu yeye mwenyewe kaona tofauti. Kwa hiyo akaniambia tu wewe nenda huku. Kwa sababu yeye angalii tu imradi niwepo kwake, tuwepo tu pamoja, hapana. Yeye anataka mimi pia nifanikiwe.
Hivi sasa hivi kuna new generation inakuja kwa kasi sana, tunaweza kumsikia Zuchu, Kumala, Kumala Ibra, mala Mario, mala Aslay. We kuna msanii gani hapa kidogo ambaye anakukonga nyoyo zako hata kama collab unahisi ukifanya naye kitu kitenda hot? Unapenda hata uimbaji wake.
Mimi hata mkinisaidia nyie waandishi kuongea na huyu alosainiwa leo aitwa Ronz, nifanye naye ngoma nitashukuru, kwa sababu ni msanii wa tofauti, anafanya ngoma za tofauti na leo anatupa ngoma ya tofauti.
Unataka kusema hao wengine wewe ni tofauti kabisa.
Mimi namuona huyo ndo the best kwangu sana.
Au sio? Bwana mimi nikushukuru sana.
Shukrani bro.